Tunaye rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ukienda kwenye swala la uwekezaji, amesimama imara kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na wawekezaji wengi ili kupanua ajira na vile vile kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ametukosha, ametufurahisha, ametupendezesha wanawake wa Tanzania hususan wa mkoa wa Ruvuma. Nami kama mbunge naendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya hasa kwenye swala la kukuza uchumi, lakini pia kwenye swala la kuhakikisha wanawake wanaondokana na swala la matumizi ya gesi, matumizi ya nishati isiyo salama. Sasa wanakwenda kutumia nishati ya gesi, nishati salama kwa kupikia na nishati safi. Kwanza haina madhara yoyote, haina kemikali zozote, lakini nishati ya gesi inasaidia kuokoa muda kwa mwanamke, kwa sababu wanawake sisi tuna shughuli nyingi bwana. Unaamka asubuhi hapo, uandae watoto kwenda shule, umuandae mzee aanze kwenda kwenye shughuli zake, lakini bado utoke hapo ukaanza kutafuta kuni. Huo muda haupo. Kwa hiyo kwa kutumia gesi itatuokolea muda na tutaendelea kuchochea uchumi wetu kwa kasi kubwa sana. Ni waase wanawake wenzangu, endeleeni kushughulika na masuala ya uchumi, lakini pia hakikisheni mnatumia nishati iliyo salama kwa ajili ya kupikia ambayo ni nishati ya gesi. Rais wetu ameanzisha na mimi ninamuunga mkono, ninakwenda kuhakikisha kwamba wanawake zaidi ya 3,000 wanapata majiko ya gesi kwa jitihada zangu, na vile vile ninawasihi pia na wanawake watakapopokea hizo gesi, isiwe tu amepokea mara ya kwanza, ameitumia, imeisha, haendelei tena. Hapana, wanawake hatushi. Lazima ununue gesi uendeleze hiyo shughuli. Kwanza inaleta raha, kwa sababu hata mzee akichelewa kurudi nyumbani, akifika unampashia chakula cha moto cha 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 chap chap. Anapata chakula, anapata muda mzuri wa kupumzika.